Mapya. Tendo la mwanadamu kuingia kwenye neema ya wokovu tu, pale pale kulitokea na badiliko lisilo la kawaida. Pale pale kulitokea na mambo yasiyo ya kawaida katika ulimwengu wa roho, lakini pia yakaenda kuathiri hata maisha yake ya kawaida. Na ndio maana huyu mwanadamu anapoitambua ile kweli na ile kweli inapomweka kuwa huru, anakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Anaonekana tofauti hata kwenye jamii yake. Kama ongea yake ilikuwa sio nzuri, anabadilishwa mpaka ongea yake, anabadilishwa mpaka tabia na mwenendo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile neema ya wokovu ilipoingia kwa mwanadamu, ni tendo la papo kwa papo likaleta badiliko la roho, na papo kwa papo likaleta badiliko la mwili, au niseme badiliko la mfumo mzima wa maisha yake. Na ndio maana tunasema tunapookoka tunabadilishwa katika maeneo makubwa mawili. Tunabadilishwa rohoni na tunageuzwa mwilini, au katika maisha yetu tunageuzwa. Na katika hapo mimi nataka nijikite kwenye aina ya watu au mtu wa asili, ambapo kuna makundi au kuna mambo makubwa mawili: mtu wa asili wa rohoni na mtu wa asili wa mwilini. Asili ya mwanadamu ni roho tangia awali. Asili ya mwanadamu ni utakatifu tangia awali. Na neno la Mungu linasema mtakuwa watakatifu kama Baba alivyokuwa mtakatifu. Sasa basi, neema ya wokovu ilipoachiliwa kwenye maisha yetu, moja ya jambo ambalo linapaswa lionekane ni maisha ya rohoni. Samani, ni asili ya rohoni. Jambo la kwanza tunapookolewa, jambo la kwanza, udhihirisho wa maisha ya kiroho ya Kikristo ya kufanania Yesu yanapaswa kuonekana, ambayo ni yapi sasa? Tutaenda kuyaona kwenye kitabu kile cha Warumi, samani, wa Galatia 5:22. Tuanzie na hapo kwanza. Wagalatia 5:22, 23. Wagalatia 5:22, 23, neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Sema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa huyu mwanadamu alipoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anabeba chapa ya Kristo Yesu. Kwa namna gani? Sasa anaanza kuishi maisha ya rohoni, anakuwa mtu wa rohoni. Na neno linasema jambo la kwanza lazima awe na tunda la Roho. Na kwenye tunda la Roho tumeona tunda la kwanza ni upole. Waliookoka, waliobadilishwa ni Wakristo wenye tunda la upole ndani yao. Sizungumzii upole kwa maana ya hali ya mtu kwamba ni mstaarabu sana. Hapana. Upole sio kwa maana ya hali ya ustaarabu. Pale ambapo yanakuja mambo ya kukulalua lalua, ya mambo yangeweza kufanya ukatoa maneno, mambo ambayo yangeweza kufanya ungeweza hata kurusha kofi, pale sasa tunda la upole linatakiwa lionekane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunda la pili ni tunda gani? Tunda la furaha. Kwa kuwa tumeokoka, tuko ndani ya Yesu, iko furaha isiyokoma. Ndio maana Yesu anamwambia mwanamke ya kwamba mimi ndio maji ya uzima, na yeyote atakayekunywa hayo maji hawezi kuona kiu tena. Bubujiko la furaha lililopo ndani ya Yesu ni bubujiko lisilokauka. Wako wengine wanatafuta furaha kwa sababu kwa vitu mbalimbali. Wengine wanatafuta furaha kwa kwenda kwenye maeneo ya starehe. Wengine wanatafuta furaha kwenda kwenye maeneo maalum ya vichekesho. Wengine wanatafuta furaha kwenda kwenye mikusanyiko ya marafiki mbalimbali. Lakini furaha zote hizo zina kikomo. Jamani, haleluya. Ila iko furaha ya Kristo, furaha isiyokoma, furaha isiyokauka. Na hiyo furaha hawezi kuipata yeyote isipokuwa amezaliwa mara ya pili, isipokuwa amekubali kuwa mtu mpya. Jamani, amina. Tunda lingine, kumbuka nazungumzia maisha ya rohoni, mtu wa maisha ya rohoni. Mwanadamu anapoamua kuiacha njia ya dunia au anapoamua kuacha mambo ya dunia na kukubali kutembea na Mungu, anaanza maisha mapya pamoja na Kristo. Tunaita maisha ya rohoni au maisha ya Kristo, ambayo ndio haya ninayoyasema, ili tukuone kweli wewe una maisha ya Kristo. Jambo la kwanza kubwa, lazima uwe na tunda la Roho ambalo nimelisema. Sasa tunaenda moja baada ya lingine, tunda jingine sasa baada ya furaha, amani. Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na amani? Iweni na amani na watu, iweni na amani na watu. Sasa tuliookoka au tulio ndani ya Yesu, tuna amani ndani ya Yesu pia. Na sio tu ndani ya Yesu, Tuna amani ndani ya Yesu, lakini tuna amani pamoja na wengine pia, na wala hakuna jambo la kutukwaza. Jamani, haleluya! Na ndio kanisa au ndio Mkristo anapaswa kuwa, anapaswa kuenenda. Umeokoka, unasema umeokoka, lazima tuone athari zote, tuone badiliko, tuone tunda la Roho, tuone una amani na watu wote, tuone furaha ndani yako, na sio tu ndani yako, furaha ndani yako pamoja na wengine unawafurahia. Tunda lingine, uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio ndani ya Yesu, tuliookolewa, tunaoijua kweli, tuliogeuzwa, moja ya tunda ambalo tunapaswa kuwa nalo ni uvumilivu. Wapendwa, katika safari hii ya mbinguni sio safari rahisi, sio safari nyepesi. Imejaa, imesongwa miba, imesongwa na misukosuko mingi. Hapa njiani utakutana na maudhi, hapa njiani utakutana na kadhaa nyingi, hapa njiani utakutana na kila namna ya kashikashi. Lakini katika yote lazima tuwe wavumilivu, na neno la Mungu linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo kumbe wokovu wetu unapimwa kwa kiwango cha uvumilivu. Una uwezo gani wa kuvumilia hata yale mambo magumu yanayokukuta? Una uwezo gani wa kuvumilia hata migongano inayotokea katikati yako na wengine? Una uwezo gani wa kuvumilia wakati mwingine hata maneno yasiyofaa unayasikia yanasemwa juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wokovu, mtu anaposema nimeokoka, lazima kweli awe ni mtu aliyekubali kuikataa dunia. Kwa nini? Kwa sababu kipindi ulipoamua tu ukasema mimi leo naamua kuokoka, ulitangaza vita. Ulitangaza vita. Na wako maadui wakubwa watatu wa Mkristo. Naweza nikawasema, nitafundisha somo hilo kwa wakati mwingine. Lakini wako maadui wakubwa watatu wa Mkristo. Ulipoamua tu pale pale ukatangaza vita, na maadui watatu wanasimama. Na adui wa kwanza kuliko wote ni mwili wako. Kwa nini ni mwili? Kwa sababu yeye ndiye uko naye kila siku. Neno la Mungu linasema Hawa alipoliona tunda ya kwamba lafaa na latamanika kwa chakula, akachuma akala. Kwa hiyo ulipotangaza tu kwamba leo nimeamua kuokoka, hapo hapo ulitangaza vita. Na ndio maana tunda la uvumilivu linatakiwa sana, kwa sababu vita vyetu ni vikali.
Huu mwili unataka mambo ambayo sio mambo ambayo yanampendeza Mungu. Unatuvuta kwenye dunia, unatupeleka kwenye kusudi la shetani. Jamani, amina. Jamani, amina. Sasa sisi tuliookoka, tunaomwishia Yesu, ni lazima na ni muhimu kuwa na tunda hilo la uvumilivu. Na ndio maana neno la Mungu linasema duniani mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana kabla ya nyinyi mimi kuwepo duniani niliushinda huo ulimwengu. Jamani, haleluya. Nafundisha kanisa, na moja ya jambo ambalo limekuwa ni changamoto leo, mtu hajulikani ameokoka au hajaokoka. Maana wokovu ni badiliko, na ndio maana tunatamani kuona maisha mapya. Achana misemo inayosema kwamba ukiokoka unaokoka rohoni, mwilini au mwili hauokoki. Unaokoka roho, roho inaathiriwa mpaka mwili. Kivipi? Huwezi ukatumia glasi chafu nje, ndani ikawa safi. Huwezi tumia glasi ya namna. Tunahitaji kusafishwa ndani pamoja na nje. Na ndio maana tafasiri ya wokovu tunasema ni tendo la neema ya Mungu. Andika. Kama unaandika, andika. Wokovu ni tendo la neema ya Mungu aliyoiachilia kwa mwanadamu mwenye dhambi. Wokovu ni tendo la neema ya Mungu anayoiachilia kwa mwanadamu mwenye dhambi. Ni tendo la neema ya Mungu aliyoiachilia au anayoiachilia kwa mwanadamu mwenye dhambi, baada ya huyu mwanadamu kuamua kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kusikia neno. Pili, kuamini neno. Tatu, kutubu dhambi. Nne, kugeuka au kubadilika. Ni tendo la neema ya Mungu anayoiachilia kwa mwanadamu mwenye dhambi baada ya kuamua huyu mwanadamu kufanya mambo yafuatayo. Moja, kusikia neno. Kama hapa tunafundishana, unasikia neno. Pili, kuamini neno. Tatu, kutubu dhambi. Na nne, kugeuka au kubadilika. Haya mambo ndio yanakamilisha ili eneo la maisha mapya au wokovu. Yaani, ili tujue umeokoka ni lazima tuone badiliko. Sio wokovu wa maneno wa mdomo. Jamani, amina. Jamani, amina. Na ndio maana kinachotuwezesha sisi tuliookoka, kinachotuwezesha kudumu katika maisha ya wokovu, kinachotuwezesha kufika mbali pamoja na Yesu ni Roho Mtakatifu. Maana bila huyo Roho Mtakatifu ambaye anaachiliwa katika maisha ya mwamini hatutaweza. Na ndio maana tuko tofauti na wengine. Wengine wanakwambia tumeokoka, lakini bado wanatetea dhambi. Mtu ameokoka na bado anakunywa pombe. Mtu ameokoka na bado anapenda mambo ya duniani. Ameokoka anapenda anasa. Kwa nini? Utofauti wetu sisi tunatembea na Roho Mtakatifu.
Tunaongozwa na Roho. Anasema Matendo 1:8, mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu. Hiyo nguvu ya Mungu iliyopo juu yetu baada ya kuamua kuokoka na kusema sasa tutatembea katika neema ya Kristo ya kweli, hiyo neema ndio inayotusaidia haya yote kutembea nayo. Jamani, haleluya. Na utu wa kale unakuwa umefishwa na tunageuka au tunafufuka pamoja na Kristo na tunakuwa watu wengine. Wangapi wananielewa? Sasa tunda lingine, utu wema, fadhili, uaminifu. Utu wema, fadhili, lakini pia uaminifu, upole pamoja na kiasi, na yale mengine yanayofanana nayo, ili tujue kweli kile unachokisema ni kweli kwamba wewe umeokoka. Lazima tuone tunda la Roho ndani yako. Je, una utu wema? Una nia njema? Unawawazia mema wengine? Unawatakia baraka wengine? Unatamani wengine wafanikiwe? Unatamani wengine wafike mbali? Je, una tunda la ufadhili? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo yote utajijibu wewe mwenyewe na tunajichunguza wenyewe. Sasa mimi niulize kaswali kadogo, pasipo shaka tuambizane, ni nani amewahi kumnunulia mwenzake soda hapa kanisani au amemtoa tu hata ka outing kadogo? Nyosha mkono. Sio kwa ajili ya kukuita mbele au vipi, lakini umeshawahi kusema leo, hebu ndugu yangu fanya, nenda kanywe hata chai, au leo pata hata maji, au leo nenda ukale hata kamkate au hata kamaandazi. Si ndio tunajifunza? Hebu kama upo, iwe ni ndani ya kanisa, tuzungumzie ndani ya kanisa, sio nje ya kanisa. Ndani ya kanisa. Yaweza kuwa uko nje unafanya haya, ndani ya kanisa umeshawahi kufanya hivyo? Nyosha tu mkono nikuone. Asante. Nyosha tu mkono nikuone. Amina. Asanteni. Sasa ndivyo tunavyotakiwa tuwe, tuwafadhili wengine. Unapomfadhili mwingine unasema kwamba mimi tunda la fadhili lipo ndani yangu. Mtumishi mwenzako anasema, "Se leo Jumapili Mungu ametusaidia, ametuhudumia. Hebu twende tukanywe chai." Anakwenda anakupiga kofi zuri la chai. Na wewe usikubali sasa. Unasema nami nakupiga kofi zuri la maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio moyo wa Kristo. Ndio maisha ya Mkristo. Tunda la Roho lionekane ndani yako.
Tunda la Roho lionekane ndani yetu. Jamani, amina. Wangapi wananielewa? Tuko pamoja watu wa Mungu. Neema ambayo Mungu ametupa na kibali alichotupatia Mungu, nataka nikwambie una wajibu wa kuhakikisha ya kwamba unaishi maisha yaliyo mapya. Unawajibika kumfanania Kristo. Mara ya kwanza wanafunzi wakaitwa Makristo. Neno Makristo ni jina la kiutani. Walipoonekana wanafunzi hawa wakashangaa, ni wanafunzi wale wale waliokuwa nao, lakini waliwaona kivingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu chapa ya Yesu, maisha ya Yesu yaliathiri maisha yao. Jamani, amina. Sisi ni watoto wa Yesu, na kama ni watoto wa Yesu lazima tuathiriwe na maisha ya baba yetu, tuathiriwe na maisha ya mzazi wetu ambaye ni Kristo, ili kule nje wanapokuona, wanapotutazama, wanasema hakika yule ni mtoto wa Mungu. Ndio maana tunaposema tunda la upole, unajua unaweza ukakutana na mtu akakuchokoza, Sio kwamba huwezi kujibu, sio kwamba huwezi kukabiliana naye, lakini tunda la upole liko ndani. Lakini kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kiasi. Kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa kiasi. Tunapookoka haimaanishi kwamba sasa wewe ni mtu wa mbinguni mbinguni peke yake, kwamba unaweza ukaingia mfano hapa kanisani ukasema mimi maombi yanatosha, siwezi kupanga kiti. Hicho sio kiasi. Hata Paulo anasema mnaomba kwa roho, lakini pia mnatakiwa kuomba kwa nini? Wakati nikiwa mchanga kiroho, siku moja wakati tunaomba nikawa nashangaa, natamani nijazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nikaona mchungaji akiita watu kuombewa, mimi aniwekei mkono. Sasa hiyo ni wakati niko huko. Wakati siku hiyo nakumbuka ibada, watu wamejaa nguvu ya Mungu, wako chini. Nikasema ngoja nitegeshee upande wa mchungaji anaopita pita. Nikategeshea mchungaji anakopita, akapita akanigusa kidogo.
Nikazunguka, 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 nikaenda nikajitupa puf. Ni kwa sababu nilikuwa mchanga. Lakini shauku yangu ilikuwa nini? Ni kujazwa nguvu ya Mungu. Nilikuwa natamani kweli nijazwe. Lakini naona mchungaji akipita na wapita na sasa nikasema ili nguvu ya Mungu, ili mchungaji aniwekee mkono, naona kuna wale waliodondoka ndio anawawekea mkono. Sasa dawa ni nini? Na mimi ngoja nijirushe. Bwana, haleluya. Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari ule wa 22 ambao tumesoma hapo. Mstari wa 23 unasema, wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake zote. Wapendwa watumishi wa Mungu, nimesema unapookoka unatangaza vita, na adui wa kwanza wa Mkristo ni mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili unakuvutia au unakupeleka kwenye matakwa ya dunia, na hivyo unayatimiza au unakutaka, mwili unatutaka au unakutaka kuyatimiza yale ya mwilini, yani yale mambo ya duniani. Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:15 neno la Mungu linasema usiipende dunia. Hapa anamaanisha dunia kama mfumo. Tafasiri, kuna maana nne kama nne hivi za neno dunia. Maana ya kwanza, dunia ni watu. Maana ya pili, dunia ni sayari, na maana ya tatu ni mifumo. Sasa hapa anasema msiipende hiyo mifumo ya dunia, maana mkiipenda, kumpenda Baba hakutakuwemo ndani yake. Jamani, haleluya. Sijui kama nafundisha ninaeleweka. Na Mkristo yoyote amejengwa kwenye misingi imara ya neno la Mungu, ili tusiumbishwe na dunia, ili tusiumbishwe na kelele za nje. Ni lazima tukae kwenye neno la Mungu. Jamani, amina. Warumi 8:4, kitabu cha Warumi sura ya 8. Ninafundisha kama na ubili, lakini natamani tujifunze. Neno la Mungu linasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sorry. Hii nimesoma 8:8. 8:4 inasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusio enenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho, mambo ya roho. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Kumbe nia ya mwili, mwili unatupeleka kwenye mauti. Na ndio maana neno lile alilolisema Yesu kwamba hakika mwanadamu kila ili tunda utakufa, pale pale alipokula mauti ikaingia. Kwanza mauti ya roho, pili mauti ya mwili. Jamani, amina. Sasa sisi tulio ndani ya Kristo, sisi tulio ndani ya Kristo, tulio wa Kristo, hatuongozwi kwa tamaduni za kidhehebu ukasema imetosha, bali tunaongozwa na Roho wa Mungu. Ili kushinda lazima huyo Mungu awepo ndani yako, Roho wa Mungu awepo ndani yako. Bwana apewe sifa. Wangapi wana maswali? Nani ana swali? Mimi nafundisha. Nani ana swali mpaka hapa? Maisha mapya. Bila shaka wote tunaelewa. Amina. Jamani, amina. Tuko pamoja. Mungu anapomwangalia Mahagala sasa hivi anatamani aone maisha mapya ndani yake. Anatamani aone lile tendo la kumfanania yeye. Anatamani aone ule utu wa kale umezikwa. Anatamani aone huyu Mkristo anakuwa kila siku na anaongezeka. Ndio shauku yake Mungu. Anatamani kuona ulivyo jana ni tofauti na utakavyokuwa leo. Na maisha mapya yanapaswa kuwepo ni kila siku. Tunapaswa kuwa na maisha mapya. Dunia inapotutazama waone utofauti wa maisha yetu na maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya kuwa watu wa tofauti. Jamani, haleluya. Ni kweli sisi tuko ndani ya taasisi au niseme dini, lakini hatuongozwi na dini tu. Wale wanaotembea na dini zao, waliotembea na tamaduni za dini zao, wanashindwa au wameshindwa kutunza asili ya Kristo katika maisha yao ya wokovu. Wamebaki na dini, wamebaki na madhehebu, wameshafariki siku nyingi. Maisha ya kiroho yamekufa, yamebaki maisha ya mwili. Wanamtaja Yesu midomoni mwao, lakini maisha yao hayana Kristo, hayamtangazi Yesu Kristo. Wanaonekana wako hai, lakini wamekufa siku nyingi. Lakini sisi tulio ndani ya Kristo tunaongozwa na Roho Mtakatifu alipotufanya upya maisha yetu, alipoyageuza na kuyabadilisha maisha yetu, hapo hapo tulitembea naye mpaka leo, tunaishi naye mpaka leo.
Na tupo naye mpaka leo. Na ndio maana tunaongozwa kwa Roho. Paulo anasema mwenende kwa Roho wala sio kwa miili yenu. Maana mkiongozwa kwa sheria hamtaitenda haki ya Yesu. Jamani, haleluya. Kusema nimeokoka sio tatizo. Kusema namjua Mungu sio shida. Je, maisha yako yanamtangaza Yesu? Maisha yako yanamuishi Yesu ambaye unamsema? Mbona unachokiongea sio kile cha Yesu? Na neno la Mungu linasema maneno yenu yatiwe munyu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni chumvi ya dunia. Nyinyi ni chumvi kwa ajili ya watu wasioamini. Kama sisi ni chumvi, tunaangaliwa na wengi, na kila atakayetamani kuionja chumvi hiyo, yani kuingia kwenye wokovu, aone ladha ndani yake. Leo tumekuwa na Wakristo dakika mbili. Dakika mbili ni mpagani. Tumekuwa na Wakristo wa rohoni wa dakika mbili, baada ya masaa mawili ni mpagani. Tumekuwa na Wakristo wenye tunda la Roho wa muda fulani, baada ya muda fulani anakuwa mtu wa mwilini kabisa. Lakini Mungu anatutaka tuishi maisha yaliyo mapya kama watoto wa Yesu. Na ndio maana maisha yetu yanatakiwa mtangaze Yesu sana kuliko tunachokisema. Unaweza ukawa na maneno mengi, lakini maisha yako, mfumo wa maisha yako hayampendezi Kristo. Watangazaji wa televisheni au watangazaji wa redio pamoja na hao ma MC, kazi yao ni kutia moyo, na anaweza akakualika kwenye tukio ambalo akakuonyesha na yeye yupo katikati ya hilo tukio, kwa kuwa ni kazi yake. Lakini ukifuatilia, hayuko pamoja na hilo tukio, yeye yuko kikazi zaidi. Yohana 10:10, kazi ya shetani namba 1, anataja pale kazi za shetani. Anasemaje? Mwivi haji. Ngoja tusome. Mwivi haji ila aibe na kuchinja. Kazi ya kwanza shetani ni kuiba. Jambo la pili ni kuchinja. Ndivyo ilivyo. Kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako ambaye anaweza kukusaidia ukasimama imara katika maisha yako ya wokovu, utashangaa shetani anaiba ulicho nacho. Na neno la Mungu linasema shika sana ulicho nacho, ili asije muovu akapokonya ulicho nacho. Kishike hicho. Jamani, amina. Jamani, amina. Ninakutia moyo, lakini pia ninakupa wivu kwamba tutamani kuwa watu au tukubali kuzaliwa mara ya pili kila itwapo leo. Sisi sio watu wa dini. Nikisema dini simaanishi kwa maana ya taasisi, hapana. Sisi sio wale mafarisayo ambao walikuwa wanahubiri dini, wanamhubiri Yesu katika Torati, lakini wanachokihubiri hawakitendi. Sisi ni wale watu tunaohubiri na kutenda na kuenenda. Na yeyote anayetutazama aone utofauti wetu. Wapendwa watumishi wa Mungu, nyinyi ni mashahidi ya kwamba leo kanisa limeharibika. Kwa hiyo hata ninapofundisha nalifundisha kama hitaji, sifundishi kwamba nalifundisha kama hitaji. Kwa nini? Kwa sababu leo tunao washirika ambao hawana maisha ya Kristo. Leo unaweza ukashangaa. Aha, kabla sisema hivi, kuwa miaka mingi, kuokoka miaka mingi na kukaa kwenye Ukristo miaka mingi sio garantii ya kwamba wewe ndio umekuwa kiroho. Sio, unanielewa vizuri? Tuna Wakristo wa miaka mingi lakini ni wachanga kiroho. Kwani wamekubali na wameamua kutembea katika hali ya uchanga huo. Sasa hebu nikuchukulie mfano. Chukulie mfano. Huyu mpendwa ameingia kanisani. Alipofika kanisani, huku ni pembeni kama hapo na huku ni pembeni, labda kuna viti vitatu au vinne. Sasa yeye amekuja akakaa hapa, lakini alikuta begi la mtu hapa, akaambiwa hapa kulikuwa kuna mtu, yeye akakaa. Mwenye siti akaja kanisani, vitu vinatokea wapendwa. Akaja akamwambia, samahani, unaweza ukanipisha hapo nilikuwa nimeketi. Anakausha kama muoni. Haya mambo yanatokea kanisani. Anakausha kimya kama hamuoni, kimya kau. Tena kama alikuwa ni mkavu, anabadilisha mpaka sura aonekane yuko rohoni sana. Haya, mwingine sasa unakuta level sehemu ya ni ndefu, unaweza ukasogea basi hata hapo. Kiongozi anamwambia unaweza ukakaa hapo, au anamwambia unaweza ukakae pale. Anachukua vitu vyake anamwambia staki, nimesema staki, niache, najipangia mwenyewe nitakapokaa. Anakwenda kukaa anapotaka yeye. Huyu ana maisha ya Kristo kweli? Eh? Wewe utajijibu wala usinijibu. Haya mambo yapo. Yapo. Sasa mimi nimekwambia, mimi jamani niko kwenye matengenezo, tunalitengeneza kanisa. Mwingine anaweza akaitwa hata na kiongozi wake ndani ya kanisa, anamwambia unanituma kama nani? Kwanza wewe ni mdogo wangu, kama nani?
Yaani kungekuwa na lock up, wewe ungeenda lock up. Ufai. Tuliokoka tumepondwa pondwa mioyo. Tuliokoka tumefinyangwa finyangwa. Yesu amepruni uchafu wote wote. Tunaonekana hata kama ni mdogo, hata kama ni mkubwa, lakini sasa kama mimi si ni mchungaji wako. Ukiniona niko na nasema unaniona nimechukua mfano labda fagio au natafuta fagio sioni, na kuagiza sasa ndio nimekukuta, nakwambia mzee wangu, hebu niangalizie fagio. Utasema wewe mwanangu unaniagiza kama nani? Uelewi nafasi yako. Uelewi. Tulio ndani ya Yesu, tuliofanywa wapya. Nataka nikwambie, hata kama ni profesa, unaingia kazini na wewe unafagia, tunafagia tena, tunaimba na nyimbo kabisa huku tunafagia. Ni mwanajeshi na cheo chako, lakini ni mshirika, uko ndani ya Yesu, umefinyangwa, unaingia unakuta wenzako wanasafisha safisha, wanafuta viti na wewe unafuta. Kwa nini? Umefinyangwa. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa? Sasa ukikiona kitu anasema nifanye kama nani? Kwanza wewe ni wewe ni mdogo kwako, huyo ni unaweza ukamwita mwanao sawa, lakini hapo anasimama katika nafasi ya Mungu. Tukiwa pale nje tunaweza, we hata ukinituma sina shida. Sina shida. Niliendaga kufanya umisheni mahali fulani Umasaini. Moja ya jambo ambalo lilinishangaza, nimemaliza kuhubiri, wale watu wakajazwa na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikatembea sana. Nilipotoka na mchungaji, tumeingia, wakati tunaenda ofisini, nashangaa mama mmoja anakuja, anakimbia, anakimbia, akafika pale, akasema, mchungaji, shikamo. Naomba usininukuu vibaya, sisemi utoke hapa unisalimie shikamo. Nakutolea mfano. Na shikamoo sio kwamba ndio heshima. Unaweza ukasalimia lakini bado kumbe huku ndani ni mnafiki tu. Nikakataa kuitikia ile shikamoo. Mchungaji akaniambia, hawa watu wakikutana na Mungu, hawa watu wako tofauti, hata mimi wananisalimia. Nimekataa, wakaniambia, sasa wewe utaishije na sisi unakataa kupokea? Kumbe shikamoo kwao, kwa mtu mkubwa, mtu mzito, kwa maana ya nafasi katika Mungu, kwao wanachukulia ni kama wanatoa heshima kwao kwenye kile kijiji. Narudia tena, sisemi hivi kwamba nitoke hapa unisalimie shikamoo. Ninatolea mfano, usininukuu vibaya. Na nikiwa na maana gani? Maana yangu ni kwamba lazima tupondeke. Tunapofanywa kuwa wapya, tunapondeka mioyo, tunafinyangwa finyangwa, tunakuwa watu wengine. Yaani unaweza ukamwona mfano unakaona sasa mimi huwa mi kawaida yangu ni asili tu hiyo, ndio ni sinaga mambo mengi, ni mtaratibu hivyo. Unaweza ukaniona ninatembea tu niko zangu namna hii, na kakichwa kangu na ameshaga hivi hivi. Unaweza ukahisi kama na aibu, lakini ndio niko hivi hivi. Nimebeba sasa ka Biblia kangu. Sasa umepondeka moyo, unaona mchungaji yule pale, kiongozi yule pale, unasema hapana, ngoja twende, baba naomba nikusaidie. Sasa yeye aseme hapana. Jamani, haleluya. Na wakati mwingine nataka nikwambie, baraka zinaambatana na watu waliopondeka.
Wewe huwezi ukaniambia. Nilikuwa namwambia mama mmoja, nikamwambia hivi, mimi nitawaombea washirika wangu wa Manzese B, maana najua Mungu ambaye ametuweka wachungaji wengi hapa, huyo Mungu tunayemuomba, huyo Mungu tunayemuita ni Mungu anayesikia. Nikamwambia nitamuomba Mungu wangu atoe neema hao watu. Najua sio wote wameajiriwa, wako wengine hawajaajiriwa na wamejiajiri. Nikamwambia nitamuomba Mungu kwa kadri nitakavyoweza. Mungu, kila nikifika kanisani au kanisa la Mungu lisikose mtu wa kusafisha. Wewe huwezi ukaniambia mimi nije hapa madhabahuni, nimetoka kwangu, kazi yangu ni kuwaombea na kuandaa chakula kizuri, leo nije nisafishe madhabahu? Mimi mchungaji nawaambia ni laana hiyo. Sasa wajibu wako ni nini? Mimi nimesema hapana, hapana, nitamwomba Mungu na ninakufundisha hili ndio neno la Mungu. Kazi yangu ni kuomba, kutia moyo, kuwatakia baraka. Masuala mengine tunapoomba, Bwana anafinyanga wengine, anawakamata wengine. Neno la Mungu linasema nyumbani kwa Bwana kuna vyombo vingi, tena vya udongo. Sasa mchungaji aje haya aanze kusafisha madhabahu. Mchungaji safishe madhabahu, maliza na kunguta na kapeti limechafuka. Shirika na wewe unafanya kazi gani? Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Lazima tuzaliwe mara ya pili. Lazima maisha mapya yaonekane. Sasa kama hujafinyangwa finyangwa, haujatengenezwa, sio shida. Rudi magotini, mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu sisi bado, neno la Mungu linasema, Paulo anasema bado nachuchumilia na kuchuchumilia huku, lengo langu nifike mbinguni. Wala hakuna aliye maarufu sana kuliko mwingine. Wote tunachuchumilia, wote tunakaza mwendo, kwa kuwa tunajua ujira wetu ukaribu. Na tunapofanya tunafanya tukijua ya kwamba liko taji tutavishwa. Jamani, amina. Sasa tusikubali kuwa hivyo, tusikubali kuishi hivyo. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya unatimiza yote, lakini kumbe kwa sababu umeshindwa, ule moyo wa damu na nyama hauna, ule moyo wa Kristo wa kupondeka pondeka haupo. Unakuta baraka za Mungu zinapita mbali na unatimiza yote, unasema jamani, haleluya. Mimi niseme Mungu atusaidie na Mungu anisaidie pia. Maana hata kabla sijasema na wewe, nilipokuwa nikiendelea kujiandaa nikawa naugua ndani yangu, nasema Mungu nisaidie pia, uponde moyo wangu, ufinyange moyo wangu, ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya majivuno, ondoa roho ngumu, weka moyo wa nyama, moyo uliopondeka pondeka. Jamani, haleluya! Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia na ndiye Mungu tunayemuishia. Ukiona mtu bado Ile badiliko halionekani. Wenzake alioanza nao safari wanatembea, wanakimbia, yeye bado yuko pale pale, hajaamua kuwa mtu mpya, hajaamua kutembea na Yesu. Mimi tamanio langu kama mchungaji ni kuona mshirika wa mahali pamoja, Mungu akikufanya kuwa mpya kila siku. Na unapofanyika kuwa mpya, utii utakuwepo. Na ndio maana wakati mwingine hata tunapoonekana kwa watu tunaonekana, yani wewe unasema mimi sina hela, lakini mtu anaweza akakuomba hela. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu mpya, una neema ya Kristo inang'aa ndani yako. Mimi ninajaribu kuangalia marafiki zangu na watu niliosoma nao, wengine ni mabibi, yani unaweza wakasalimiwa, mimi nikaachwa nikaambiwa mambo poa au habari ya kwako, lakini wao wakasalimiwa. Kwa nini? Neema ya wokovu haipo. Jamani, kwa Yesu kunalipa. Huyu Yesu azaliwe ndani yetu na aishi ndani yetu daima. Na ndio maana tunamfanania Yesu leo, tunamfanania Yesu kila siku, kila wakati tunamfanania Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tutakapomaliza kazi hapa duniani ndio tutakuwa tumemaliza kumfanania yeye. Wao tuna wajibu wa kumfanania Kristo kila itwapo leo. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Sasa aina ya pili ni aina ya Mkristo mwilini ambayo nimeigusia kidogo, ila sitamani kuendelea sana, natamani niishie hapa. Ila nachoweza kukiwekea mkazo, tamani kuwa Mkristo wa rohoni, usitamani kuwa Mkristo wa mwilini. Najua unaweza ukawa Mkristo lakini bado una tabia za mwilini. Na neno la Mungu limesema kwenye 16 wa Galatia 5:16 pale, kiongozwa kwa Roho mpo chini ya sheria. Anasema sasa matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya anayataja pale. Tamani kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anarudi, na anaporudi anatamani amkute kila muamini yuko katika neema yake au yuko kwenye mstari. Kinachoniumiza na kunishangaza ni kuliona kanisa linatembea kama Yesu harudi tena. Wapendwa, Yesu anarudi. Hizi habari za kusema Yesu anarudi, nataka nikuambie anarudi tena na ujira mkononi. Sijui wewe utakutwa uko unafanya nini. Na maandalizi yote yameshafanyika tayari. Yote. Sasa hivi Marekani tayari wana mfumo wa kutumia tu sensa ya kutumia mkono, fingerprint, haihitaji tena kutumia kadi. Na baadhi ya maeneo tayari wameshaanza hicho kitu. Maandalizi ya mfumo wa kumkaribisha shetani pinga Kristo. Inasemekana hata ng'ombe wa sadaka tayari wamepatikana.
Wale ng'ombe wekundu inasemekana tayari hata yale makabila 12 wametafuta DNA yao na wamewapata hao watu na wako kwenye mafunzo. Wapendwa, tuko kwenye nyakati za mwisho sana. Na neno la Mungu linasema mtakapoyasikia hayo tambueni ya kwamba siku za mwisho zimekaribia. Mpendwa, amka kutoka usingizini. Tuamke. Yesu anarudi. Ni siku mbaya. Ile siku watu watakuja, wengine watasema sisi tulikuwa ni watu wa imani fulani, naye atasema ondoka, sikujui. Mwingine, mimi nilikuwa ni kiongozi mwaminifu au mshirika mwaminifu, atasema ondokeni. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mpendwa mtumishi wa Mungu na mtakatifu wa Mungu mwenzangu, na kutia moyo ya kwamba tuishi maisha mapya, maisha mazuri yanayompendeza Yesu, sio maisha ya dini fulani, ya imani fulani. Bado tunatembea na zile sakramenti, yani mapokeo. Tutoke kwenye mapokeo, twende kwenye neema ya kweli ya Kristo. Amani, amina. Natamani kufanana nawe siku zote za